Sana wataalamu wa vyombo vya habari na mashirika yenu, tumepata kibali chetu cha kusimamia ugavana. Mimi Chirau Ali Mwakwere kwa chama cha Wiper pamoja na mgombea mwenza Mheshimiwa Newton Kioko Paul yuko hapa na nampa mkono kwa ushindi wa kupata kibali. Sasa kazi yenyewe yaanza. Pale mwanzo ilikuwa kama kujijulisha kwa wananchi. Sasa kazi yenyewe ya kutafuta na kuomba kura itaanza mara moja. Tutakuwa hapa tutazungumza, tujipange vile tutafanya mambo mengine. Kwa hivyo, kwa sababu tukienda pale juu na wenzetu, basi hapo mambo mengine. Wamefurahi kambo ashajua bwana. Sitasema mimi nitapeleka tuseme shule za sekondari kuna kwingine zimejaa karibu karibu. Kwa hivyo kila mahali na shida zake. Shida za ajira ni kila mahali. Vijana wapate ajira, wake kwa waume, waliosoma kwa hakusoma. Tulete viwanda. Kazi anaifanya Mheshimiwa Amason Kingi kule Kilifi, amepeleka viwanda vingi kweli kweli. Ile mbinu pia naijua, tulikuwa mawaziri sisi. Ile mbinu naijua, Kwale itakuwa na viwanda vingi kweli kweli, ili vijana wapate ajira, wakubwa wapate ajira, biashara ziwe na manufaa zaidi. Pia kuna swala la maji. Maji ni swala nyeti. Zaidi ya nusu ya Kwale County haina maji. Hata mji wa Kwale pia hauna maji. Maji, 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 maji ni uhai. Maji ni uhai. Kuboresha mambo ya afya. Hospitali zipo, hazina madawa, hazina madaktari. Mara madaktari wagoma kwa sababu ya dhulma. Mara madawa ambayo mtu ukapigwe picha x-ray Mombasa, kumbe wenye zile x-ray ni wao kwa wao. Na hapa vyombo viko kwenye hospitali zetu. Kuboresha mambo ya afya, kuboresha mambo ya afya, elimu iboreshe. Kwa nini Kwale County ni moja zile za mwisho kabisa kwa matokeo ya mitihani? Hata kuna mmoja, wawili, watatu wamekuwa ndio bora zaidi nchi nzima, lakini wale wengine wengi wanapata grade za chini mpaka sikitisha. Mimi mwenyewe ukasirika, nikasema bora zaidi ya hapo. Na utalii ni ajira. Utalii waleta ajira, ndio industry kubwa zaidi huku kwetu. Tuichukulia tu kama jamaa waje hapa kutembea tembea na kuondoka, lakini utalii utaboresha. Madini yaliyo hapa, jambo la kusikitisha, hata tufuatilie zile sheria zilizopo. Kuna sheria za kufanya Kwale County matajiri kweli, wananchi wake wawe na mali kweli, lakini ule utaratibu haufuatiliwi. Mwisho tuona tu madini zatoka, na wao wenyewe wanaotoa hivyo hawakatai. Utaratibu wa kufuatilia haupo na kuboresha. Nitatumia ujuzi wangu niliopata kama waziri katika serikali ya Kenya kwa miaka 10. Mheshimiwa Mwai Kibaki rais miaka 10, Mwakwere waziri wake, mmoja waziri wake miaka 10. Familia ambazo hazina uwezo, familia ambao watoto wao hawasomi, yeye amepitia hapo mpaka Mheshimiwa Kibaki alipoleta elimu ya bure primary, ndipo naye akarudi shule. Ni mwenzetu, ni mwenzetu.
Mwenzetu.
Ndio tulivyokulia huku karibu wote. Ni mmoja mmoja aliweza kusoma bila kukosa shule kwa ukosefu wa karo. Amepitia hapo. Kijana mwenzenu, tupeni kura sisi.
Tamshika mkono.
Wiper, Mwakwere na mgombea mwenza.
Itakuwa ni kusaidia vijana wangu, kwa sababu mimi ni mfano wa kijana ambaye anatoka kule ndani kabisa, ambaye ana represent vijana wote wa Kwale.
Kuonekana.
Sura ama taswira ya kijana wa Kwale vile ambavyo wamekuwa wanafanya content creation, vitu ambavyo vinaweza saidia pia vijana wetu. So those are some of the aspects ambazo mimi nitazigusia kuziletea vijana wetu ili pia nao waweze kujiajiri, kwa sababu wenzetu kule juu wako na makazi, wako na access ya internet ambayo inawaruhusu kufanya vitu zingine. Kuna paka YouTube teaching ambao watu wanalipwa. Ukiuliza most of the university graduates wanatumia, hata lecturers wao wana depend on content ambayo inacreatiwa na Indians. Why? Because Indians have full access of internet. In Kwale we don't have yet.
Fiber yatoka na baharini yenda zake Nairobi, yenda zake Meru, huko up country. So we need that. I'll talk to the governor. We have it in the county so that our youth can also be impacted. We have more programs for the youth. I'll be for the youth, I'll be for everyone.
Tena one.